Naam, wapenzi watazamaji popote mlipo na wasabahi, karibu kwenye mazungumzo ya siku ya leo ya Jumatatu tarehe 4 Disemba mwaka 2023. Mimi wako studioni nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali nikope lako sikio niweze kukueleza mengi tena zaidi ambapo utaweza kufurahi. Muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya pamoja na chama cha ODM sasa hivi wako na furaha baada ya mahakama kuweza kupitisha kesi ambao walikuwa wamewasilisha mahakamani ya kuweza kuzuia Bwana William Samoei Ruto asiuze KICC, Kenya Seed pamoja na makampuni mengine 11 hapa nchini. Sasa hivi wafuasi wa Azimio pamoja na wale wa Kenya ambao walikuwa wanauliza mbona Bwana William Samoei Ruto anataka kuuza kila kitu katika taifa la Kenya, yaani kubinafsisha kila kitu katika taifa la Kenya. Sasa hivi wako na furaha baada ya kesi ambayo ilikuwa imefikishwa mahakamani na muungano wa Azimio kupitishwa, na hivyo basi mahakama kutoa what we call conservatory order ambayo inazuia serikali isije kauza kampuni hizi. Je, ni kwa sababu gani muungano wa Azimio uliweza kufikisha kesi mahakamani? Ni sababu gani hizi Azimio waliweza kufikisha mahakamani? Mahakama imeweza kuona kwamba sababu hizi ziko na uzito, na hivyo basi wakaweza kusimamisha mchakato wa serikali kuuza makampuni 11 hapa nchini. Hilo ndilo nataka niweze kukuelezea. Tafadhali, kama wewe ni mgeni, chukua sekunde yako moja uweze kupiga subscription. Ukishapiga subscription, bila shaka tena uweze kubonyeza kengele, utakuwa umejikatia tikiti ya moja kwa moja kuweza kupokea matukio yetu pindi tu tunapoyaachia hapa nchini. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8, kipindi ambapo natusemeza. Tafadhali tuambie eneo ambalo ulipo, kama ni +254 tujulishe, kama upo nje ya taifa la Kenya, bila shaka na kuomba uweze kutufahamisha. Sasa hivi baba ni mtu ambaye yuko na furaha baada ya kesi yake ambayo alikuwa amefikisha kule mahakamani kuona kwamba iko na uzito. Before we go far, you have to know this, always Baba is right. That's what you have to know. Always Baba is right. Kila kitu ambacho Mheshimiwa Odinga anakisema bila shaka lazima ujue kwamba ni cha ukweli. Court blocks President Ruto's bid to privatize KICC and 10 other parastatals. Unajua kuuza hiyo ni kumaanisha unabinafsisha. Kuuza hiyo ni kumaanisha unafanya nini? Una privatize, unapeana kampuni hizo kuelekea kwa watu binafsi waweze kusimamia. Maybe walikuwa wameona kwamba serikali ikisimamia zinapata hasara. Maybe William Samoei Ruto alikuwa anataka kupata pesa aweze kufanyia mambo yake. Unaniona? Lakini katika ule mchakato wa Bwana Ruto kuuza haya makampuni, baba akasema hapana, vitu vya Kenya vijawahi uzwa kabisa tangia jadi. Kwa hivyo wewe sio rais wa kwanza hapa nchini unakuja na rules zako mpya ambazo unataka kuuza mali ya serikali. The Ministry of Treasury has been dealt a blow in its bid to privatize the Kenya International Conference Center and 10 parastatals. The conservatory order were issued by Justice Chacha Mwita on Monday in a case filed by the Orange Democratic Movement ODM headed by Raila Odinga. Odinga and ODM had earlier raised concerns over President William Samoei Ruto's plan to take the parastatal private, arguing that they were the state's assets financed by the public. Unaniona mtazamaji wangu? Hivyo jinsi ambavyo umeweza kusikia Bwana William Samoei Ruto, by the way, this time round lazima atajua ajui, kwa sababu kila kitu ambacho anakifanya anafanya kinyume na sheria. Kila kitu ambacho anakifanya anafanya kinyume na matarajio ya Wakenya. Unanielewa? Kama hichi kitendo kingekuwa ni kitendo kizuri, mahakama ingepitisha. Lakini Justice Chacha Mwita ameweza kuona kwamba ni vizuri makampuni haya ni ya serikali, hayafai kuuzwa. Parastatals hizi ni za serikali, hazipaswi kuuzwa. Kwa hivyo akasimamisha, akapiga ile nyundo, akasema kwamba hakuna kuuzwa. Na chama cha ODM wakiongozwa na Odinga walikuwa wamefikisha kesi mahakamani wakisema kwamba there is no way Bwana William Samoei Ruto anaweza anza sasa na anataka kuuza KICC, auze Kenya Seed, Auze Kenya Pipeline, auze Mwea Tepere ya Rice pamoja na makampuni mengine, makampuni ambayo yameweza kudhaminiwa, ujenzi wake uliweza kudhaminiwa na Wakenya, ujenzi wake uliweza kudhaminiwa na pesa za Mkenya. Kwa hivyo pesa zako zenye ulikuwa unalipa ushuru ndizo zile ambazo ziliweza kujenga KICC, zikaweza kujenga Kenya Seed, zikaweza kujenga KLB, zikaweza kujenga Kenya Pipeline. Na Bwana Ruto anataka kuuza. Who does that? Uhuru Kenyatta aliweza kuuza kweli? Hapana, hakuuza. Mbona yeye anataka kuuza? In his ruling, Mwita noted that the opposition raised substantial constitutional and legal issues of the public importance and required critical examination and consideration by the court. Nasikia baba aliweza kutoa ushahidi pamoja na maoni ambayo yalikuwa na uzito, jinsi ambavyo umeweza kusikia ripoti inasema maoni pamoja na ushahidi ambao ulikuwa unaambatana na katiba ya Kenya. Kwa hivyo koti ikasema kwamba iwapo tutaruka huu ushahidi wa Mheshimiwa Odinga tuweze kusema kwamba William Samoei Ruto sasa hakuna uhuru wa kuweza kufanya kazi venye anataka, itakuwa ni kinyume na katiba ya Kenya. And that's why Raila anapaswa kuweza kuwa rais wa taifa, by the way, kwa sababu huyu ni mtu ambaye anaelewa constitution, ni mtu ambaye ameweza kuchangia kwenye utunzi na kuhakikiwa kwa katiba ya Kenya. Kwa hivyo anaelewa kila kipengele jinsi ambavyo kinahitaji. Mali ya serikali yanapaswa kuuzwa? Hapana. Kampuni za serikali zinapaswa kuuzwa? Hapana. Wakenya wanapaswa kunyanyaswa? Hapana. Just imagine sasa ukiuza hizi parastatals, kuna wale Wakenya ambao serikali imeweza kuajiri, bila shaka wataenda kupoteza ajira. Kuna wale Wakenya ambao wameweza kuajiriwa na serikali wametumwa kuelekea kwa zile parastatals kama KICC, watafutwa kazi ili yule mnunuzi ambaye atakuja kununua ile KICC iwapo ingeuzwa, akuje na rules zake, akuje na wafanyakazi wake wenye anaona kwamba wako competence ili waweze kuleta faida. Unanielewa? Ndio maana hapa hivi tunaita na mazungumzo. Ndio maana tunaita kwamba kwa hii platform tunazungumza, tunaambiana ukweli. The court as a result ordered the respondent, which include the state, to file a response to the petition within 5 days. Wameweza kuambiwa waweze kufile petition, waweze kukata rufaa, waelezee mbona wanataka kuuza makampuni pamoja na parastatals za Kenya. Kwenye hiyo conservatory order ambayo Chacha Mwita aliweza kutoa, iliweza kusema kwamba a conservatory order is hereby issued suspending implementation of section 21(1) of the Privatization Act 2023 and any decision made pursuant to that section until February 6th, 2024, given under my hand and the seal of the Honorable Court at this fourth day of December 2023. Kwa hivyo ameweza kupiga mchakato wa Bwana William Samoei Ruto marufuku wa kuuza parastatals pamoja na makampuni, na kesi hiyo itakuja kusikilizwa upya tena mwezi wa pili tarehe 6 2024, yani kumaanisha mwaka ujao. Very nice. Very nice. Sasa hivi ndio Bwana William Samoei Ruto anafaa kujiita mkutano, aache kuzurura zurura rubaa za kimataifa, aketi chini aulize, mbona kila hatua ambayo mimi nachukua mahakama inapingana? Mbona kila hatua ambayo mimi najaribu kuleta katika taifa la Kenya mahakama inapingana? Mfano social health care, hii health care ambayo ni mpya, marufuku ikasimamisha, yaani mahakama ikasimamisha ikapiga marufuku mpaka mwezi wa pili ndiposa hiyo kesi ikuje kusikilizwa. Tukikuja housing levy, mahakama ikascrap, ikawaambia kwamba tutakuja kusikiliza hiyo kesi upya mwaka ujao. Sasa hivi unaona orders zake za kuweza kuuza parastatals imeweza kupigwa marufuku. Amewaambia kwamba Azimio waliweza kuweka tangible evidence, kitu ambacho kinafanya watu wafurahie. Towards the end of November, the state sought to privatize parastatals including Kenya Pipeline Company, Kenya Literature Bureau KLB, National Oil Corporation and KICC among others. Na nielewe mtazamaji wangu. Ha? So kitu hichi Kinanifanya nikumbuke vitu ambavyo Bwana Miguna Miguna aliweza kuandika. Miguna Miguna aliweza kusema vizuri kabisa. Unajua, japo wakati mwingine mimi na Miguna Miguna hatuelewani kabisa kwa sababu ya jinsi ambavyo huwa anamtusi Raila Amolo Odinga, lakini kuna vitu vingine unajua, at times Miguna anagusia kuhusiana na serikali, naona kwamba viko na uzito fulani. Na nielewe mtazamaji wangu, at times kuna vitu zingine ambavyo Bwana Miguna Miguna anagusia mpaka naona kwamba viko na uzito fulani. Unanielewa? Ukiangalia jinsi ambavyo mahakama imeweza kusimamisha huu mchakato wa kuuza hizi parastatals, ni ishara kwamba Bwana William Samoei Ruto aliweza kukiuka katiba ya Kenya ambayo inalinda mali ya wananchi. Usije ukadhani kwamba KICC ni ya Bwana William Ruto. KICC ni yako. Ushuru wako, ushuru wa baba yako, ushuru wa babu yako ndio uliweza kutumika kujenga KICC pamoja na makampuni mengine ambayo Bwana Ruto alikuwa anataka kuuza. Na nielewa Maina? Nikikumbuka vizuri kabisa, unajua ni vizuri kujikumbusha tukiwa tunaendelea kuzungumza haya mambo ya koti. Bwana Miguna Miguna aliweza kuchapisha issue fulani kuhusiana na hii privatization ambao Bwana William Ruto alikuwa anataka kufanya, ambayo iliweza kuleta msisimuko fulani, kwa sababu unajua sababu kuu ambayo serikali iliweza kutoa iliyoweza kuwapasa kuuza hizi kampuni pamoja na parastatal, walisema kwamba hizi parastatal pamoja na makampuni they are making some losses, so they want to privatize them, waziuze kuelekea kwa watu binafsi ili ziweze kuleta faida na vile vile ziweze kuchangia katika ukuaji wa taifa kwa kuweza kutoa revenue collection. Lakini Miguna Miguna akaweza kuambia kitu kizuri, japo wakati mwingine huwa hatuelewani na yeye, lakini hili nayo tuliweza kuelewana na yeye. Na kuomba uweze kusikiliza na uweze kufuatilia hapo jinsi ambavyo nasoma. Some of the most profitable public stroke government services all over the world are investment of the retirement contributions, income tax, land registration, parking, recreation, registration of births and deaths, and the highway and traffic division. But in Kenya, these public services are not profitable to the public. They are only profitable to the public servants and the politicians who loot them. Si ni hichi ambacho tunazungumzia hapa? Anasema kwamba katika mataifa mengine mambo kama haya ya parastatals unakuta kwamba they are profitable to the government. Unakuta kwamba ushuru unakusanywa angalau kuweza kuinua kitu fulani. Lakini ukikuja hapa nchini hizi parastatals huwa hazileti faida, zinaleta faida kwa wale watu ambao wameweza kuajiriwa pale kuweza kusimamia zile parastatal pamoja na some of the politicians ambao sasa ni William Samoei Ruto hapa. Miguna akaendelea kusema kwamba in the Kenya Kwanza government planning to is the Kenya Kwanza government planning to privatize all public government services including their cash cows. The solution is not to privatize, it's to stop corruption, nepotism, tribalism, cronyism and incompetency in the public servants. Ama in the public service. Very nice. Akasema maneno ya busara kabisa. Anauliza hivi, yani Kenya Kwanza, yani wako na audacity fulani ya kutaka kuuza parastatal zote za Kenya including mali yao. Akasema kwamba suluhu hapa hivi sio kuuza hizi kampuni, sio kuprivatize, sio kubinafsisha. Suluhu ya kwanza ni kustop what we call corruption, ufisadi, wapige marufuku ufisadi. Cha pili, nepotism, kipindi cha uteuzi wa wale ambao watakuja kufanya kazi katika hizi parastatal makampuni, wasije wakateua watu ambao ni wa karibu kabisa, kama William Ruto ateue makasini zake, marelative wake wa karibu. Tribalism, ukabila, kipindi cha uteuzi wa wafanyakazi ambao wanafanya kazi katika hizi parastatal, kama serikali inataka iweze kuleta faida, waachane kabisa kuteua watu wa kabila yao. Na akawaambia kwamba kipindi ambapo mnateua watu kuweza kufanya kazi katika hizi parastatals, make sure that you choose competent workers, watu ambao wako na umaarufu wa kusimamia hizi parastatal pamoja na makampuni.
Sio mnachukua watu tu as long as ni kutoka kabila yako, kazini yako mnaweka pale, alafu kampuni ikileta hasara kwa kuweza kuibiwa mali wanataka kuuza. Maneno mazuri kabisa, maneno mazuri ambayo yanaambatana na hili. Unajua bana Miguna Miguna ni wakili na ni lawyer. Sometimes huwa anaweza akatoa mambo mazuri, lakini sometimes anaweza akatoa uchafu. Uchafu ambao anatoa ni wakati ambapo ana attack Raila Odinga. Lakini mambo mazuri ambayo ameweza kutoa ni haya sasa hivi ambayo anataka kusema kwamba hatua ya serikali kuuza parastatal sio nzuri. Miguna hakumalizia hapo, akaweza kumwattack William Samoei Ruto one on one, akamwambia hivi, Dictator Moi tried to sell off in bracket sorry gifted Uhuru Park to hooligans and learned a lesson. Kenya Kwanza should study careful before they engage in wanton destruction and disposal of public assets. Kenyans need and want visionary policies and concrete programs like the building of industries, infrastructure, public housing and universal health care that will create jobs and make livelihoods. Stop lighting fires everywhere. Huyo ni Miguna Miguna akaweza kushambulia serikali ya Bwana Zakayo. Akamwambia vizuri kabisa, Dikteta Moi alijaribu kuuza Uhuru Park, lakini akaweza kupata funzo ambalo hakuwahi sahau mpaka kipindi ambapo aliweza kutoka mamlakani. Na akaweza kusema kwamba hii ndio lesson ambayo Kenya Kwisha wanafaa kujifunza kabla hawajaweza kuuza parastatal za Kenya, kabla hawajaweza kuingia kwenye biashara ambazo ni mbovu, kuuza parastatal za Kenya. Miguna akaweza kuambia Bwana William Ruto, Kenya sasa hivi inataka mahitaji ambayo yani inataka policies ambazo zitaweza kuwasaidia Wakenya kuleta maendeleo, kama vile kuweza kuwaundia industries ambazo zitaweza kucreate job opportunities kuelekea kwa Wakenya, wale ambao wameweza kusomea industrialization, wale ambao wataenda kufanya kazi ya mkono kule ndani. Vile vile infrastructure, kujengwa kwa mabarabara, kujengwa kwa miundo msingi hapa nchini kama vile mahospitali. Ha? Sio mambo ya kuuza mambo na parastatal za Kenya ili mradi yeye aweze kujibinafsisha, aweze kujinyakulia hela. Unaniona? Miguna akamalizia kusema kwamba stop lighting fires everywhere. Huyu ni mtu ambaye aliweza kupigia William Samoei Ruto kura katika uchaguzi uliopita na alikuwa mstari wa mbele kabisa kuweza kuhakikisha kwamba anampigia William Samoei Ruto batu aweze kushinda kiti cha urais. Lakini sasa hivi anatuambia maneno ya busara, maneno ya busara kwamba licha kwamba yeye aliweza kupigia William Samoei Ruto kura, hawezi akaona mambo kama haya yakitendeka alafu ananyamazia. William Samoei Ruto ni dikteta, aache mambo kama haya. Kitu ambacho mahakama wameweza kuketi chini, wameangalia ushahidi ambao baba aliweza kutoa kwamba hizi ni private, no, hizi ni public offices, hizi ni mali ya serikali ambazo wanataka kuuza, mali ambayo Wakenya waliweza kutoa hela zao, mali ambayo Wakenya waliweza kutoa ushuru wao. Kwa hivyo William Ruto hapaswi kujiunga katika masuala hayo, na wakaweza kupiga nyundo, wakasema kwamba wamesimamisha mchakato huo mpaka 2024 February date 6, kipindi ambapo watakuwa wanasikiliza kesi hiyo upya. Mimi ningekaa William Samoei Ruto ningejiita mkutano, ningejiita mkutano kwa sababu inaonekana kwamba ako na pupa fulani, ako na mbio fulani za uongozi, mbio ambazo huishia sakafuni, mbio ambazo haziwezi zikaleta matunda, kama kuweza kuuza makampuni ya serikali, kama kuuza parastatal za serikali. Mimi ningekaa yeye, ningesitisha hizi ziara zenye anakimbia kimbia kuelekea rubaa za kimataifa, wakati ambapo mahakama imeweza kupiga marufuku mambo mawili matatu ambayo anataka kuleta. Angeketi chini aweze kutafuta advisors wazuri waweze kumwambia ni kipi cha kufanya, ni kipi ambacho anafaa kuepukana. Hii si mara ya kwanza mahakama kumpea Bwana William Samoei Ruto habari mbovu. Kumbuka kwamba CAS akina Dennis Itumbi, akina Millicent Omanga wote wako nje kwa sababu mahakama iliweza kusimamisha ule mchakato wa William Samoei Ruto kuweza kuongeza vyeo vya CAS.
Unanielewa? Hadi wa leo kesi haijawahi kubalika kwa sababu aliweza kukiuka katiba ya Kenya na akaweza kuunda vyeo. Wazo lako mtazamaji ni lipi baada ya mahakama angalau kuweza kuwapea Wakenya afueni? Just imagine sasa nataka kuuza KICC landmark. KICC ambayo imeweza kuzingira maofisi Nairobi. KICC mahala ambapo watu waneno wanalipa wanajivinjari. KICC mahala ambapo watu wengi wameweza kufanya maofisi zao. Wazo lako ni lipi baada ya mahakama kuweza kutoa uamuzi ambao ni wa busara kama huo? Ningependa kuweza kupata wazo lako ili tuweze kuona jinsi ambavyo mambo yalivyo. Usicheze mbali na rejea na mengi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8.